Leo wasimamizi wa sekta ya posta na watoa huduma wa posta Afrika wamekutana kujadili namna bora ya kuboresha sekta hiyo ili kuendana na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia duniani. Akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo unaofanyika katika kumbi za AICC, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nauye amesema maendeleo ya huduma za posta kwa Watanzania ni heshima kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliomba Tanzania kuwa makao makuu ya posta kwa bara la Afrika.
Sekta ya posta bado ni sekta ya muhimu katika utoaji wa huduma mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wamekutana kujadiliana. Mtajua ni sekta kongwe ya miaka mingi. Wamekutana kujadiliana kuona namna ambavyo watoa huduma lakini na wasimamizi wa huduma wanaweza kuendelea kuboresha huduma hii ya posta katika nchi yetu. Lakini inatupa heshima kwamba ndoto za baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotoa wito na kuomba kuruhusiwa kuwa mwenyeji wa Umoja wa Posta Afrika sasa inatimia kwa kuwa na jengo zuri la kisasa, na ndio maana Rais ameamua kuja kulizindua.
Posta Master mkuu wa shirika la posta nchini Bwana Mbodo amebainisha kuwa kwa sasa shirika la posta limejipanga kuhakikisha sekta hiyo inafanya mageuzi makubwa ili kuleta maendeleo katika bara la Afrika.
Shirika la Posta Tanzania linatambulika na Umoja wa Posta Duniani kama mtoa huduma mkuu wa huduma za posta kwa nchi ya Tanzania, kwa niaba ya nchi ya Tanzania. Tumepiga hatua ya mageuzi chini ya usimamizi na sapoti kubwa ya serikali ya awamu ya sita. Posta ile ya barua sio posta ya barua leo. Leo tunazungumza posta ya zaidi ya barua. Leo unaweza ukanunua chochote unachokitaka kupitia kwenye duka letu mtandao na tukachukua tukakupelekea kokote ndani na nje ya nchi. Lakini leo unaweza ukapata huduma zetu kama nilivyoeleza ndani. Huduma zetu zote unaweza ukazipata kupitia simu yako ya mkononi kwa kupakua app yetu ya Posta Kiganjani na kufurahia. Unaweza ukafuatilia mzigo wako bila kutuuliza uko wapi, kwa kuweka barcode number ya mzigo wako ukafika ukauona mwenyewe. Posta kama sekta, kama jengo lilivyojengwa unavyoona linaishi kubwa, posta haitakufa hata zaidi ya miaka 100. Kinachofanyika sasa, tunajipanga kuhakikisha tunafanya mageuzi ya kutosha ili kusupport maendeleo ya nchi zetu za bara la Afrika.
Pamoja na mkutano mkuu huu utaandamana pia na uzinduzi wa jengo jipya hapa. Kwa hiyo mnachokiona kinachoendelea kwenye mikutano tangu juzi na leo, mkutano huu unaendelea kwa kuwakutanisha regulators, wasimamizi, yani kama sisi TCRA, ina maana kwamba na TCRA za nchi za Afrika wanavyosaidia kwenye usimamizi wa eneo hili la mawasiliano kwa upande wa posta.
Ni mimi Samwel Mmbaga kutokea hapa Arusha na hii ni Daily News Digital.